Nashukuru. Tumekuwa na kwanza niseme nashukuru kwa kufika siku hii ya leo. Unaweza ukaona bingwa amepatikana na leo ameweza kukabidhiwa kikombe chake. Hii inatoa sura kwamba tulikuwa na usimamizi mzuri, na unaweza ukaona wakati ligi inaanza kila timu inakuwa na ambition ya kuchukua ubingwa, lakini kadri mechi zinavyoendelea, kadri ligi inavyoendelea, timu zinakuwa zinajigawa. Kwa hiyo tunashukuru Simba ameweza kuchukua ubingwa wake katika mchezo wa Prison na Simba siku ile. Hatimaye aliweza kutawazwa kuwa bingwa, lakini leo hapa tumekuja kutoa kikombe katika mchezo wa Namungo na Simba. Lakini tathmini, sisi watu wa bodi tunajiridhisha kwamba ligi na ushindani mkubwa. Unaweza ukaona pamoja na kwamba bingwa amepatikana, lakini bado ligi imeendelea kuwa na msimko, kuwa na ushindani. Unaweza ukaona kuna timu pale zinagombea nafasi ya pili, wapo Yanga, wapo Azam, wapo Namungo, lakini pia wapo Coastal Union. Kwa hiyo yote inaashiria kwamba ushindani ni mkubwa, lakini unaweza ukaona kuna timu pale katikati pale ambazo zinajitahidi kuingia katika 10 bora, lakini kuna timu ambazo zinapambana, zinashindana zisiweze kuangukia katika ile sita bora ambao watacheza playoff ya kushuka daraja. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho siku zote tulikuwa tunakizungumza, tunakihitaji kwamba ligi mpaka mechi ya mwisho inakuwa na ushindani, kwamba kuna timu ambazo zinagombea nafasi ya pili, zinagombea ubingwa, kuna timu ambazo zinapambana zisiweze kushuka daraja. Kwa hiyo kwetu sisi kwa maana ya usimamizi, kwetu sisi kwa maana ya shindano ni kitu kikubwa sana tunapokuwa na ligi ambayo mpaka mechi za mwisho, mpaka dakika ya mwisho watu wanaendelea kushindana, watu wanaendelea kupambana katika kupata kile ambacho kila mmoja anatamani kukipata. Kwa hiyo nafikiri mwakani tutakuwa na ligi ya ushindani zaidi. Mwaka huu Simba ameweza kufanikiwa kuwa mabingwa. Nafikiri ni changamoto kwa timu nyingine kuweza kujiandaa vizuri, kuweza kusajili vizuri ili na wao waweze kuwa mabingwa kama ambavyo wenzao wa Simba wameweza kufanya katika msimu huu.